إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuzipeleka shukurani za dhati kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia tukabahatika kukusanyika mahali hapa, kisha tukamtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika anachukua fursa hii kwanza kabisa kuinasihi nafsi yangu pasipo kuzisahau nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna at-taqwa sababu al-fawzi wan-najah, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya mafanikio ya mwanadamu katika maisha ya kiulimwengu, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu itakayompelekea mja wa Allah kuweza kuiepuka adhabu ya Allah yauma liqaihi, siku ya kukutana naye. Hivyo basi tunapokutana kwenye manabiri mbalimbali kama hizi au kwenye mikusanyiko mbalimbali, jambo la kwanza ni kuzinasihi nafsi zetu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo hii ndugu zangu katika imani, tukiwa ndani ya siku ya Ijumaa ambayo ni kawaida duniani, lazima Waislamu wakusanyike katika misikiti miongoni mwa misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo na madhumuni kukumbushana mawili matatu yanayofungamana na dini yao. Leo hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazikumbusha nafsi zetu kuhusiana na hadithi moja ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaumun min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake akiwapa historia itakayotokea baada yao kuondoka, ambayo inatuhusu sisi watakaokuja baada ya masahaba kuondoka. Akawaambia masahaba wake, sayati zamanun ala ummati Yuhibbuna khamsa wa yansawna khamsa, zitakuja zama juu ya umma wangu watayapenda zaidi mambo matano na watasahau mambo matano. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah anasema wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa katika ilmu alghaib au mambo ya ghaibu ni bakhili wa kuwaelezea wale aliyoishi nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwabainishia matano haya ni yapi yatakayopendezwa zaidi kwa wao na ni yapi matano ambao wao watakayoyasahau zama hizo zikifika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia zama hizo zitakapofika, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Jambo la kwanza katika hayo mambo matano watakayoyapenda na kuyasahau wanadamu au viumbe wa siku hizo, watakuwa wakiipenda dunia kupitukia mipaka, wataipenda dunia zaidi. Wayansauna al-akhira, lakini wakati huo wataisahau akhira. Katika utafiti niliyofanya, bila shaka utanikubali ni wakina, zama tulizokuwa nazo hivi leo, hebu angalia watu wanavyokimbizana na dunia. Lakini ukimuuliza huyu anayekimbizana na dunia, je, hivi ndivyo anavyokimbizana na akhira yake? Kwa hakika si kweli. Leo hii watu wanakimbizana na dunia kwa hali yoyote iwezekanavyo ili waweze kuikamata dunia, lakini hawako tayari kukimbizana na akhira ili kuweza kufanikiwa pale watapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba wake, sayati zamanun ala ummati, utakuja wakati juu ya umma wangu, yuhibbuna khamsa wa yansawna khamsa, watayapenda zaidi mambo matano na kuyasahau na kuyatupilia mbali mambo matano. Tume jambo la kwanza alilolibainisha akasema, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, wataipenda dunia zaidi na kuisahau akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akimfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuonyesha ya kwamba maisha ya akhira ni bora zaidi na ni yenye thamani zaidi kuliko maisha haya ya dunia. Akamwambia Allah mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wal akhiratu khairun laka min al-ula, kwamba akhira kwako wewe Muhammad ni bora zaidi kuliko hii dunia. Walal akhiratu khairu wa abqa. Nyingine Allah akasema akhira ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye kudumu. Hapa Allah tabaraka wa taala anamlinganishia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hii dunia kwamba thamani yake ni ndogo, lakini akhira ndiyo yenye thamani iliyokuwa kubwa. Walakin malasafi shadid, licha ya kuwa hizi ayati alqur'aniya tunazisoma mara kwa mara ndani ya swala zetu, tunazisoma tunapokuwa tunaipitia Qur'ani, walakinna la nataathar bihadhihi alayati alkarima, lakini sisi hatuathiriki na hizi aya zilizokuwa tukufu zikiyabainisha haya. Watu hivi leo bado wanaikumbatia dunia kweli kweli kuliko akhira, lakini tutambue ya kuwa Allah tabaraka wa taala anatubainishia kwamba akhira ni bora zaidi kuliko hii dunia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, naye aliweza kuwatathminia maswahaba zake aliyoishi nao. Tathmini hii inakwenda mpaka kwetu sisi na kwa wale ambao hawajaumbwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia, Mali walidunia innama mithli wa mithlu dunya kamathali rakibin qama fi dhilli tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufananishia mfumo wa dunia ukilinganisha na mfumo wa akhira, au anatulinganishia thamani ya dunia na thamani ya akhira. Anasema mali walidunia, wapi mimi Muhammadi ukilinganisha na hii dunia, isipokuwa tathmini yangu, innama mithli, hakika ilivyo mfano wangu mimi Muhammad, wa mithlu dunia, na mfano wa dunia, kamathali rakibin, ni sawasawa na vile msafiri alivyokuwa. Msafiri ukoje? Kama fi dhilli tahta shajaratin, msafiri ambaye labda amesafiri safari ndefu akawa amechoka akapumzika chini ya kivuli cha mti, kisha baada ya mapumziko mafupi mno, thumma raha wa tarakaha, kisha ataondoka zake na atakiacha kivuli kile. Hivi ndivyo unavyostahili kuishi mwanadamu katika maisha haya ya dunia, kwamba wewe uko chini ya mti wenye kivuli baada ya mapumziko imma ya miaka 60 au 70 aliyoibashiria Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha baada ya hapo utaondoka, utakiacha kivuli hichi cha dunia. Hivyo basi, ndugu yangu katika imani, hii dunia ni kama hivi ilivyo, inafurahisha, inapendeza, lakini utambue ya kuwa thamani yake ni ndogo mno. Walakin mal asafi shadid, lakini pamoja na masikitiko yaliyokuwa makubwa, unasun yatasabaquna fi talabi dunya wa yansawna al-akhirah. Lakini leo hii tunashuhudia jamii iliyokuwa kubwa ni namna gani inavyoshindana kuikusanya na kuitafuta dunia, na hapo hapo wameisahau akhira. Ndio maana Mtume akaitahadharisha umma wake kwamba zitafika zama watu wataikumbatia dunia zaidi na kuipenda zaidi na kuisahau akhira. Na hizi ndizo zama tulizokuwa nazo. Kama bado ulikuwa hujazinduka, tanabah, zinduka na alafu ufuatilie hili nalo kuelekeza. Vile vile ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuyabainisha haya. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, zitapofika zama hizo juu ya umma wangu, watakuwa yansauna yuhibbuna alhayata wa yansauna almaut. Zama hizo zikifika, umma wangu utapendelea zaidi kuishi na kuendelea kuishi, lakini wakati huo yansauna almauta, wanausahau mauti. Angalia hivi leo namna wanadamu wanavyoenjoy na maisha, kila mmoja atamani aishi, lakini wakati huo yuko mbali na kukumbuka mauti. Watu kila mmoja anatamani kujenga maisha yake yawe vyema, yawe vizuri, yavutie pale anapolala ndani ya nyumba yake, kila siku abadilisha rangi, abadilisha ramani. Lakini je, huyu anakumbuka kuwa kuna kufa? Aljawabu la. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akautahadharisha umma wake kwamba utakuja wakati zama hizo watu watakuwa wakipenda kuishi milele na kuendelea kuishi, lakini wakati huo watajisahaulisha mbali mno na kwamba wao kuna kifo baada yake. Hii ni hatari ndugu yangu katika imani. Anta taishu fi hadhihi alhaya wa tatamatta bihadhihi alhaya wa tansa almaut. Unastareheka na unaishi katika maisha haya halafu unasahau kufa. Kulluna nushahidu ikhwanana almuslimina wa ghairi almuslimin, sote tunashuhudia ndugu zetu waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yamutuna, wanakufa, wanudfinunahum, na tunawazika, wa nahnu nandhurun, na hali ya kuwa sisi tunatazama.
Limadha la natadhakkar ala anna hunaka yawmun sawfa nartahilu min hadhihi alhaya ila dari albarzakh? Kwa nini hatuzingatii? Kwa nini hatui makini kwamba ipo siku miongoni mwa masiku na sisi tutayahama maisha haya ya kidunia, maisha haya tutaelekea katika maisha ya kaburi. Miongoni mwa hayo vile vile Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuambia katika yale ambayo zama hizo zikifika watakuwa hawa ni wenye kuyapenda zaidi mambo matano na kuyasahau zaidi mambo matano na kuyapuuza kabisa. La kwanza tumesema ni kuipenda dunia na kuisahau akhira. La pili, watayapenda maisha haya zaidi na kusahau kufa. La tatu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatwambia yuhibbuna almala wa yansawna alhisab. Subhanallah, kwamba zitapofika zama hizo watu wangu au umma wangu watapenda kuyamiliki mamali, watapenda kuyakusanya mali, lakini wakati huo wamejisahaulisha, sijui wamejitia uzezeta au sijui wamejisahaulisha vipi, kwamba hichi ninachokikusanya sitohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha al-amru la yumkin, amrun muhal, haiwezekani utahesabiwa. Na leo haya tunayashuhudilia kwa baadhi ya ndugu zetu, imma hasatan almuslimun. Nushahidu al-yawma unasun yajma'una al-amwala, tunashuhudilia hivi leo watu wanayakusanya mamali, biayi tariqin kana, kwa njia yoyote itakavyokuwa, bitariqati rushwa, ima kwa njia ya rushwa, wa bitariqati riba, kwa njia ya riba, wa bitariqati dhulma, na kwa njia ya dhulma, wa ghairu dhalika min at-turuqat, na mengineyo katika njia mbalimbali za utafutaji. Watu wanakusanya, yajmauna al-amwala wala yubalun, wanazikusanya na mali na wala hawajali. Hal nuhasabu yawma alqiyama am la, hawajali ya kuwa tutahesabiwa siku ya kiyama au hapana, bali wanachokichunga, hal shabi'na fi abtanina, je, tumeshiba katika matumbo yetu? Basi mtu akishashiba, amevaa vyema, ana kipando chake, ana mahali pema pa kulala, basi maisha ameenjoy, amekwisha. Wala yatadhakkar ala annahu yuhasabu yawm alqiyama, na wala hazingatii kukumbuka kwamba nitahesabiwa siku ya kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia katika jambo hili, asema zama hizo zikifika, watu yuhibbuna almala, watapenda zaidi mali, wayansauna alhisab, na watasahau kuhesabiwa. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kuwa chochote kile unachokimiliki, kuanzia pete ya chuma ambayo thamani yake ni ndogo mno, saufa tuhasabu amama Allah, utahesabiwa nayo mbele ya Allah. Lazima utazame ni wapi nimeichuma hii pete ya chuma. Je, kwa njia ya kheri au njia ya shari? Angalia katika hadithi nyingine, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadamu abdi yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i, siku ya kiyama itapofika hautonyanyuka unyayo wa mja imma kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala au kuingia katika adhabu ya Allah, hatta yusala an arba'i, mpaka huyu mwanadamu aulizwe masala manne. Miongoni mwa masala haya manne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa kuhusiana na mali yake, ni wapi alipoichuma, rasilimali gani, mtaji gani ambao ameutumia mpaka kaibuka sasa anamiliki mamali mengi. Lazima ataulizwa.
Sijiulize, simu yako uliyoimiliki ewe kijana wa Kiislamu, umeimiliki kwa njia zipi? Umempora mtu kipochi chake? Umefanyaje? Kila mmoja ataulizwa kile anachokimiliki, min aina iktasabahu, wapi alipochuma. Leo hii tunashuhudia jamii, kuna wengine maskini aweza kuanza anauza uono au mchicha anatembeza mtaani, kapata mashallah kuibuka na pesa, lakini hebu muangalie kwenye matumizi yake. Allah pia hapo hakukuacha, bali alikuwekea mfumo wa matumizi. Kwa hiyo baada ya kuuliza min aina anfaqa, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, swali lingine utaulizwa baada ya kumiliki ulitumiaje? Lazima unachokimiliki umekimiliki katika njia za halali, lazima pia kuwe na mipango ya misingi ya sheria, ni namna gani unavyokitumia. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, hakuna chochote kinachopita katika miliki yako, bali utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba zake, sayati zamanun ala ummati, utakuja zama juu ya umma wangu, yuhibbuna khamsa wa yansauna khamsa, watakuja kuyapenda zaidi mambo matano na kuyasahau mambo matano. Miongoni mwa hayo ni haya hapa tunayoyaeleza. Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kumsikitikia mwanadamu huyu ambaye anapapatika na kuikusanya mali bi ayi tariqin kana, kwa njia yoyote iwezekanavyo lazima akusanye. Allah anamsikitikia, anasema katika Qur'ani, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun ila akhir alayat. Allah tabaraka wa taala anatuambia alhaakumut takathur, ana nini huyu mwanadamu? Kwa nini imempumbaza pakubwa zaidi kukusanya mali? Hatta zurtumul maqabir, mpaka inafikia hatua mnabebwa kwenye machela kufikishwa makaburini, na hali ya kuwa tumeambiwa dunia thamani yake ni ndogo. Allah anasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa jamaa maisha haya ya kidunia ambayo tunakimbizana nayo ya kukusanya cha halali na kisichokuwa cha halali, illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe chache mno zenye kupumbaza, zenye kudanganya. Ayuha almuslim, ewe ndugu yangu Muislam, ijma min al-amwali ma ahalla Allahu lak, hebu kusanya katika mali, katika kile ambacho amekuhalalisha Allah ukikusanye. Wala tajma min al-amwal, na wala usikusanye katika mali man la harrama Allahu lak, katika kile ambacho amekiharamisha Allah kwako wewe, usithubutu kabisa, kwa sababu endapo utakusanya katika mali, tambua Allah atakuuliza min aina iktasabta hadha almal, wapi uliichuma mali hii ewe, wa fima anfaqtahu ba'da aljam', na ni wapi uliielekeza kuitumia baada ya kuikusanya. Hapo ni kama vile mjusi amebanwa kwenye mlango na bawaba zake, ni pagumu mno hapo. Walakin unasun la yubaluna fi jam'i al-amwal, lakini hivi leo tunashuhudia watu hawajali katika kuyakusanya mali. Kila mmoja anakusanya kwa njia anazozijua yeye, ili lengo na madhumuni aweze kufikia malengo yake. Utakuwa unapotea. Hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wakusanyaji waliokuwa wema, na ukusanyaji wetu uwe umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo na madhumuni tukifika ikulu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe ameturidhia. Lakini ukifika ikulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waqad ghadaba Allahu lak, Na hali ya kuwa amekuchukia, anta minal khasirin, wewe ni miongoni mwa wale waliokula hasara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum bima amarakum Allah min ta'atihi fa'ati'uhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabihi fas'aluhu fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillahi al-halim al-karim الفاعل المختار الذي يقلب الليل على النهار ويقلب النهار على الليل وجعل الأوقات والساعات مواقيتا للأعمال الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na maudhui ya pili kwenye khutba yetu ya pili, lakini tukiunga hapo kuyamalizia haya yaliyobakia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwakumbusha umma wake kwamba zitapofika hizo zama umma wake watayasahau mambo matano na kuyakumbatia mambo matano. Miongoni mwa hayo tumeeleza matatu. Jambo la kwanza ni kuipenda dunia na kuisahau akhira. Jambo la pili ni kupendelea kuishi zaidi na kusahau mauti. Jambo la tatu ni kupenda kukusanya mali kwa njia yoyote watakayoiona na watasahau hesabu ya mali walioikusanya. Jambo la nne, ndugu yangu katika imani, yuhibbuna alqusura wa yansawna alqubura. Subhanallah. Yani watu wa zama hizo wakifika na zama hizo, yuhibbuna alqusura wa yansawna alqubura, watakuwa wakipendelea kujenga na kutengeneza majumba ya kifahari, majumba ya kithamani, majumba yaliyokaa katika levo yake. Lakini wakati huo wayansauna alqubura, watasahau makaburi yao kuwa ndiyo majumba ya kudumu. Na leo hii ukiangalia, subhanallah, kila mmoja anamwangalia mwenzio, anamtazama mwenzio kaezeka mtindo upi. Yule jamaa kati ya kichuguu, maana yake kaushusha kweli. Amtazama sema mimi nitamzeka, mpaka unafikiri hawa mafundi sijui wanapanda vipi hapo juu ya paa ili kwenda kuwezeka pale. Ni utaalamu tu Allah amewajalia, ni mtindo wako unaotaka. Kwa hiyo watu hivi leo kila mmoja hushindana ni namna gani atatengeneza jumba lake liwe la kifahari kuliko mwenzio. Unasun yatasabaquna fi binai madha fi binai buyutihim, watu wanashindana katika kuyajenga majumba yao. Wala yatasabaquna fi binai quburihim, lakini kamwe hawashindani kuyajenga makaburi yao. Hadhihi musiba, wallahi huu ni msiba mkubwa. Anta tusabiqu fi binai albayt, wewe unashindana na mwenzio katika kulijengeneza jumba lako vizuri, kulijenga ghorofa lako, kuijenga nyumba yako. Wala tatasabaqu fi binai qabrik, na wala hushindani kulijenga kaburi lako. Hii ni hatari. Sasa swali laweza likaja, watu ufahamu wao tuko tofauti. Kaifa nabni quburana? Swali, kaifa nabni quburana, vipi tuyajenge makaburi yetu? Kwa sababu utaona majumba yetu ya kidunia, uende na nondo, sementi, kokoto, mchanga, sijui maji, fundi pima maji, uzi, kobelo, sijui vitu gani vile, ili upime ukuta ujengeka vizuri. Lakini hiyo kaburi la jengwaje? Ibni quburakum, yajengeni makaburi yenu bil a'mali salihat, kwa kutekeleza yaliyokuwa mema ambayo kakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hadhihi al-a'mali salihat salatu al-jamaa fil masajid, ni kudumu na swala za jamaa hasa wanaume misikitini. Kaifa tusalli fil bait wa anta rajulun, vipi uswali nyumbani na hali ya kuwa ni mwanaume na huna dharura ya aina yoyote?
Tuyajenge makaburi yetu bisadakati wazakawat, kwa kutoa sadaka mbalimbali za kuimarisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutoa zaka kwa wale ambao wamefikia viwango vya kutoa zaka. Hakadha kaifiyatu binai almaqabir, hivi ndivyo namna ya kuyajenga makaburi yetu, na mengine na mengine. Lakini leo hii subhanallah, watu hatuko hivyo. Tano na la mwisho katika haya ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, zitapofika zama watu watayapenda mambo matano na watayatupilia mbali, watajisahaulisha nayo mambo matano. Jambo la mwisho, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa. Zitapofika zama hizo, watu wa zama hizo watapendelea viumbe zaidi, yani watakuwa wakiwapenda viumbe kuliko Khaliqa ambaye ni muumbaji. Yani mtu anaweza kujifungamanisha na mtu, mimi huyu ni rafiki yangu wa damu, huyu bwana ni jamaa yangu, kila siri yangu namuwekesha yeye. Lakini hebu mfuatilie huyu jamaa, je, ana mafungamano gani yeye na Allah tabaraka wa taala aliyemuumba? Utakuta mapenzi makubwa, anampenda binadamu aliyeumbwa na Allah, lakini mapenzi hayo kamwe hawezi kuyaonyesha kumpenda Allah. Na haya yameshuhudiliwa katika mambo mengi. Tuchukue mfano mdogo. Una mke wako na mwanao au wazazi wako, kaumwa mmojawapo katika hawa, na wakati wa maradhi huwa unapata ushauri mbalimbali, tumpeleke India, tumpeleke Somalia, tumpeleke sijui wapi, ili akapate tiba. Lakini humo pia utakutana na wengine kwamba huyu bwana si maradhi ya hospitali haya, haya maradhi ya kienyeji haya, ni maradhi ya mtaani haya. Kwa sababu mapenzi yako makubwa wamwangalia mwanao asife, mapenzi yako makubwa wamwangalia mama yako asiondoke. Unamsikiliza mtu unampeleka mke wako kwenye vilinge, unamsikiliza mtu unampeleka mwanao kwenye vilinge, unaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshirikisha Allah ni sababu ya kuikosa pepo ya Allah. Subhanallah. Yani mtu imefikia hatua anampenda mwanadamu au kitu kingine ambacho ni kiumbe kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansauna al-khaliqa, anamsahau Allah aliyeumba kile kiumbe na yeye. Hii ni hatari, wallahi ni hatari kubwa, lazima tuelezane. Leo hii Waislamu duniani wengi wanamiliki utajiri mkubwa mno. Angalia mtu anavyonawirisha gari lake, si mwanielewa vizuri, anavyonawirisha gari lake au kitu chochote ambacho anasema hichi ni miliki yangu, lakini hebu angalia ni namna gani anavyopuuza ile mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ifike hatua tuelezane ukweli. Mkisema mtu atasema akajipigia debe, hapana, na kueleza ukweli tu. Leo hii walimu ambao wanasimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukimpenda shekhe umempenda Allah. Wallah, ukimpenda shekhe umempenda Allah. Ukimwezesha shekhe afanikishe katika maisha, sio na stress za kuweza kufikiria huku na huku, aiendelee kuisimamia dini ya Allah, wewe unampenda Allah. Ukubali maneno yangu hayauzwi, ukatae maneno yangu ni ya bure. Wewe ukidili kukaa karibu na maulama, mujalasati ulama, ukajua huyu ulama anaumwa, hebu nimjulie hali ulama huyu ana nini, hebu nimtatulie shida yake, alimu huyu ana majukumu kadha wa kadha, ili mimi niweze kukidhi mazingira fulani. Anta tuhibbu Allah, wewe unampenda Allah. Lakini hebu angalia hii ilivyosahaulika. Mimi huwa ninasema mashekhe wamebakiwa kukumbukwa katika vitu hivyo viwili au vitatu. Jambo la kwanza, anapokufa mtu, Akifa mtu lazima atafute shehe, kwa sababu mambo yao sina kiutaalamu. Shehe bwana, tumekusubiri wewe, kama ni kijijini kwamba kuna ustazi mmoja imekula kwako, bora ya hapa mjini, atatafuta mwingine. Na wakati wa harusi ikipita hapo, tusijuane mtaani, si mwanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiwaenzi watu hawa, anta tuhibbu Allah, wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama atukumbusha zama hizo zikifika, yuhibbuna alkhalqa, watu watapendelea zaidi viumbe, wayansauna alkhaliqa, na watasahau muumbaji. Tumuombe Allah tabaraka wa taala matano haya na matano haya ambayo jumla yake ni 10, tuyafanyie kazi kikweli kweli, tuyafanyie kazi kikweli kweli. Hizi zama zisitukumbe na haya, bali sisi tuwe kinyume chake, kama ambavyo ameyataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo yatawapumbaza watu kuyapenda zaidi, sisi twende kinyume, tuyapende kadiri ya mazingatio, lakini tusisahau yale ambayo tumeelekezwa na Allah. Na Allah akatuambia, wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau nafasi yako ya maisha ya dunia, upende lakini mapenzi ya kati na kati. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'i al-arba' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.